Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Microsoft Access na natumai hadi kufika katika video hii umeshaangalia video iliyopita ambapo tuliweza kujifunza jinsi gani ya kutengeneza queries, tukaangalia query ni nini. Japokuwa hatukuingia in deep sana, kuna mambo mengi ya kujifunza pale katika queries, tutakuwa tukijifunza hatua kwa hatua hapa hapa katika playlist yetu hii ya kujifunza Microsoft Access. So video hii ya leo nitakwenda kufahamisha jinsi gani ya kutengeneza form na kutumia fomu hiyo kuingiza data katika table zako. Okay, lakini pia kuweza kutumia fomu hiyo kuona data ambayo inapatikana katika table. Moja kwa moja kuweza kutengeneza form, unakuja pale pale katika tab ya create. Okay, lakini kabla ya yote acha tufunge hii tab ya query ambayo tulitumia katika video iliyopita. Then njoo zako katika tab ya create, click, na baada ya hapo njoo katika group ya forms. Katika video iliyopita tulifanya kazi na group ya queries, tukaona tukatumia query design, tukaenda kutengeneza query. Leo tunaingia katika group ya form na tutakwenda kutumia form wizard simple kuweza kutengeneza form kwa haraka zaidi, lakini una uwezo wa kutumia hii hapa ambayo inasomeka form, lakini pia unaweza kutumia form design, blank form, ukaweka mwenyewe zile field ambazo unazihitaji, ukaweka hii kae hapa, hii kae hapa, lakini simple kwa kuanzia as a beginner tutaanza na form wizard ambayo ni very simple kuweza kuitumia, itatupatia form kwa haraka zaidi. So click katika form wizard, itakuja hii window hapa, inaonekana kama hivi, inasomeka form wizard. Okay, cha kuweza kuelewa hapa katika window hii kwa kuanzia ni hizi field hapa ambazo unaziona available field. Field hizi zinapatikana katika query. Kwa nini zinapatikana katika hii query hapo? Ukiangalia table au query inapatikana hapa kwa sababu wakati ambapo tunaingia katika hii tab ya create na kuchagua form wizard, hii query hapa ipo selected. Unaona hii rangi yake kama ya access inaonekana kwa sababu tuli click, hatukuweza kuiondoa. Lakini kama unahitaji moja kwa moja ikulete katika table ya student let's say, basi unaweza kuclick hapa na baada ya hapo ukaja katika tab ya create, ukaja katika form wizard. Imekuja hapa field za query kwa sababu tuliweza kuclick hapa katika query kabla ya kuweza kuchagua form wizard, na ndio maana imekuja. Lakini unaweza kubadilisha hapa hapa, ukaja katika hii triangle inaelekea chini, ukaclick ukachagua table ambayo unahitaji kuitengenezea form. Okay, kwa mfano mimi nahitaji kutengenezea form ya table ya student kama hivi, nikachagua zikaja field za ile table ya student ambapo kuna student ID, first name, last name na date of birth. Okay, kwa hiyo utachagua hapa field gani ambazo unazihitaji katika hiyo fomu yako. Okay, mimi nahitaji kuweza kujaza hizi field zote, yani fomu iweze kuniruhusu kujaza first name, last name, date of birth. Kumbuka student ID ni auto number, kwa hiyo ina auto increment. So utaklik hizi tunasema greater than sign mbili, okay, ili kuweza kuruhusu field zote zilizokuwepo huku upande wa kushoto ziingie katika selected field huku upande wa kulia. Ukiklik hii greater than moja, basi alama ya kubwa kuliko moja itakuwa inapelekwa huku selected field moja tu ambayo ipo highlighted ambayo umeiselect. Okay, kwa hiyo utaangalia hapo, lakini mimi nahitaji zote hizi, kwa nita click hizi double greater than hapa na zitakuwa added huku. Kama unahitaji kuziondoa, kuzitoa katika selected field zisikuwemo katika hiyo fomu ambayo unakwenda kuitengeneza, basi una uwezo wa kuclick ukatoa moja moja ama ukachukua ukatoa zote kwa pamoja. Lakini pia unaweza kuchagua table nyingine, mfano courses, pengine fomu yako unahitaji ziwepo field name mbalimbali, I mean column mbalimbali kutoka katika table tofauti. Unaweza kuchagua course pia ukazileta huku ili katika hiyo fomu ambayo unaitengeneza nazo ziwemo na uwezo kujaza. Okay, lakini mimi nitakwenda kujaza hii table ya student tu, kwa nitachukua hizi tu ambazo nimeziselect huku, then tuta click next. Nadhani tunaelewana hadi hapa tulipofikia. Okay, then what layout would you like for your form? Utachagua layout ambao unahitaji fomu yako i-display. Kuna column, kuna tabular, kuna datasheet, kuna justified. Tuache hii default column kwa sasa, lakini unaweza kujaribu mwenyewe hizi nyingine ukaona tofauti unaopata katika hiyo fomu yako katika muonekano na mpangilio wa hizo field zako. So click next. Okay. What title do you want for your form? Unahitaji title gani ya fomu yako. Wacha mimi niongeze kitu hapa student, wacha tuongeze form. Okay, then that's all the information that wizard needs to create your form. Hizo ndo information zote ambazo wizard inahitaji kuweza kutengeneza fomu yako. Then baada ya hapo uta click finish. Hapa kuna option unaweza kuchagua open the form to view or enter information baada tu ya kufinish, ama modify the form's design, ikupeleka katika kumodify fomu yako, pengine wewe mwenyewe unataka uweze kupangilia vizuri zaidi baada ya form wizard kukutengenezea fomu yako. Lakini mimi nitaacha hii finish, then itafunguka fomu ambayo tumeitengeneza kwa kupitia form wizard. Kuna njia nyingi za kutengeneza fomu. Hii ambayo tumeitumia leo ni simple hata kwa sisi beginners ambao tunaanza kujifunza Microsoft Access, ni njia rahisi ya kuweza kuanza nayo na kufahamu kuhusiana na fomu. Kwa tayari ukiangalia huku pembeni kuna hii sehemu ya fomu imejitokeza. Fomu zako zote utakazozitengeneza zitaweza kukaa hapa. Unaona jina ambalo nimelipa fomu yangu student form, naiona hapa, na hapa imeweza kufunguka na tayari naona data zilizomo katika table yangu ya student. Student ID, data ya kwanza tuliweza kujaza John Doe kule katika data sheet, kama unakumbuka tulipojifunza jinsi ya kuingiza data bila kutumia form. Tayari tuna John Doe, ukiangalia student table yetu hii hapa, na tupo na Jane. Okay, sasa vipi utaweza kumove kutoka katika row moja kwenda row nyingine katika hiyo table yako? Ukija huku chini kunasomeka records. Sasa hivi tupo katika record ya kwanza katika record mbili. Katika hii table ya student kuna record mbili. Sisi tupo katika record ya kwanza. Kumove kuja katika record ya pili na kuona data zilizomo katika hiyo row ya pili, una uwezo wa kuclick katika hii icon ambayo inaonekana ya next. Ukiclick hapo unapelekwa next record, na unaona hapa imebadilika sasa hivi ikaja Jane ambayo ID yake ni 2. Okay. Ukipeleka mbele tayari imekuja blank kwa sababu sisi ukiangalia hapa kuna just row mbili tu. Okay. Record mbili tu, Jane na John. Na ndo maana tulipo click next tena imekuwa current record ambayo ni record ya tatu, lakini haipo, na hapo unaona iko empty blank. Kwa hiyo una uwezo wa kutia hapa ID, tumesema ni auto number, auto increment, kwa hiyo haina haja ya kujaza, inajijaza yenyewe baada ya kujaza mwenyewe katika fomu yako hapa na ku submit. Kwa hiyo hapa kuna first name tutajaza, let's say wacha nichague Mohamed, last name Hafiz. Okay, date of birth wacha tuweze kuchagua hapa, let's say tuchukue katika kalenda leo. Okay, date of birth wacha tuweke let's say kazaliwa 2020 huyu bwana, Septemba tarehe 10, simple kama hivyo. Okay, baada ya hapo kitu ambacho kinafuata ni kuweza kusave hii fomu yetu na hichi ambacho tumekijaza kiweze kuhifadhiwa katika table ya student kutoka katika form. Sasa hivi hatujaja kujaza hapa kama tulivyofanya awali katika video iliyopita tulivyofahamishana jinsi ya kujaza table yetu, lakini tunatumia form kuweza kuingiza data katika hii table yetu ya student. Okay? Lakini huku chini pia una uwezo wa kutumia hii filter kusearch pengine data fulani katika hii table yako ya student na ukaweza kuziona hapa katika fomu ambayo umeitengeneza. Lakini hapa kuna hii new blank record, unaweza kuclick ukaletwa ujaze blank records, kwa hiyo utaweza kujaza pia. Kwa hiyo unaweza kucheza na hizi last record ukaweza kuiona. Kuna hii first record unaweza kucheza nazo hizi huko chini na ukaweza kuona jinsi gani una interact na fomu yako na table yako ambayo umeitengenezea hiyo form. Kwa mimi baada ya kujaza hapa nahitaji kuweza kusave, simple click Control S. Japokuwa kwa sasa hatukuweza kutengeneza button ya kusave, lakini una uwezo wa kufanya hivyo katika fomu ambayo unatengeneza. Unaweza kuweka button, ukaklik hiyo button, mfano hapa save, zikaseviwa data zako. Lakini simple kwa vile ndio kwanza tunaanza, kwa just Control S kuweza kusave, na baada ya hapo ukija katika table ya student, kwa sasa unaona haijawa added ile data ambayo tumeingiza ambayo ni Mohamed Hafidh. Okay, hii katika record ya tatu.
Sasa hivi just zipo mbili tu. Kuweza kuona sasa kama kweli imekuwa added katika table yetu ya student, njoo hapa juu refresh, na umeona baada ya kurefresh tayari record ya tatu imekuwa added ambayo ni Mohamed Hafidh na date of birth yake hii hapo. Simple kama hivyo, jinsi ya kutengeneza form na kuweza kutumia form kuona data zilizomo katika table ama katika column ambazo umeziweka katika hiyo fomu yako, lakini pia jinsi ya kuweza kuadd data kutoka katika form kwenda katika tables ambazo umezitumia kutengenezea hiyo form. Nadhani umeweza kujifunza namna gani ya kutengeneza form. Jaribu na wewe huko tengeneza form, haijalishi ngapi, utaweza kuziona huku na utaweza kufanya mazoezi, utaweza kucustomize form yako, kudesign wewe mwenyewe. Lakini kama unahitaji tuende pamoja, basi hakikisha unafuatilia YouTube channel yangu, umegonga alama kengele ili kuweza kupata notification tunapo upload tu video mpya ambayo ni mwendelezo wa hiki ambacho tunajifunza. Kuna mambo mengi ambayo tutakwenda kuyagusia gusia katika upande huu wa form, kama vile ambavyo tutagusia katika upande wa queries. Just tunapeana highlight na kupeana ule mwanzo na kujua namna gani ya kutengeneza hivi vitu. Baadaye tutakuja kuingia in deep na kucustomize, kuweka mfano kama hizo button, kuweka button ya kudelete record fulani katika table yako kwa kupitia form ambayo unaitengeneza. Tutaweza kufanya vitu vyote hivyo kwa baadaye. Sina la ziada leo katika video hii, natumai umeweza kujifunza namna gani ya kutengeneza form kama hivi ambavyo nimekufahamisha. Hapa form tayari ipo, unaweza kudouble click ukaona. Umeona, unaweza kutumia hizi command huku chini ukaenda katika record moja kwenda nyingine katika hiyo table ya student ambayo umetengenezea hii form. Lakini pia unaweza kuclick hapa new blank ukaweza kupatiwa sehemu ya kujaza record mpya na ukaweza kusave control S, na baadaye ukaja katika table yako ukaangalia, je, ni kweli tayari row ambayo umeadd ama ile record imekuwa added. Uta refresh na utaweza kuona. Asante sana, like video hii, una maoni na maswali, kuna sehemu ya comment unaweza kuuliza hapo na tukaweza kusaidiana. Tukutane wakati mwingine ambapo tutakuja kujifunza kitu kingine ndani ya Microsoft Access. Asante.